Yesu pia huduma yake alikuwa anaifanya katika namna ambayo inawezekana watu wengi wa sasa hivi hatufanyi katika namna hiyo. Yesu huduma yake ilikuwa supported na watu ambao wana mamlaka. Kwa mfano, Biblia inamzungumzia mtu mmoja anaitwa mke wa Kuza ambaye alikuwa ni afisa wa mfalme Herode. Huyu mwanamke alikuwa anatoa sehemu za mali zake kwa ajili ya kusapoti huduma ya Yesu. Lakini pia Yesu anatajwa kuwa na wanafunzi wengi. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya, ambaye Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa ni tajiri wa Arimathaya, alikuwa ambaye ni mwanafunzi wa Yesu. Unaona? Hivyo ukiambia kwamba tajiri wa Arusha ni mwanafunzi wa Yesu, tajiri wa Arusha ama tajiri wa Dodoma ama tajiri wa Iringa ni mwanafunzi wa Yesu. Yesu unapata picha alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa na kitu ambacho kina attract kila aina ya mtu. Je, wewe una virtues, una tabia, una fikra ambazo zinaweza zikamattract hata tajiri wa mkoa unaokaa? Huko ndio kufanana na Yesu.